Karibu kutazama E News ya East Africa TV. Your girl February Omari niko hapa mshikaji wangu, na ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa. Stories zote za kiburudani popote pale ambapo zinakuwa zimetokea, sisi tunakuletea zikiwa zimeshiba na zimesheheni ukweli wa taarifa na vitu vingine kama hivyo hapo. Asante sana kwa wewe ambaye unajua taratibu, unaalika washikaji zako, mnakaa time kama hii hapa, mnakumbatia tinga namba moja kwa vijana East Africa TV na kutazama E News kama kawa. Na niwaambie tu kwamba leo tuna kubwa kuliko za moto kusema kweli. So make sure unakaa hapo kusubiri kitu gani hasa ambacho sisi tumekutaarifu. Make sure unaendelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote natumia February Omari. Na miongoni mwa story kubwa kuliko ambazo tuko nazo leo ni pamoja na bonge moja performance ya Bad Bunny kwenye show za halftime za Super Bowl LX 2026. Of course, ameweka historia kusema ukweli kwenye Super Bowl halftime 2026. Sasa kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni wapenzi wafunga ndoa kwenye Super Bowl halftime 2026. Ilikuwaje? Tutakuonyesha hapa vile ambavyo ilikuwa. Na kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni Chris Brown anasema nadhani ni sahihi kusema unanihitaji. Wapi? Kwa nini kasema? Tuko na full package ya story kupitia E News ya East Africa TV. Baba yake Wendy Williams afariki dunia. Sasa ikoje? Alikuwa anaugua kitu gani? Kafariki akiwa na umri gani? Na Wendy Williams kwa msomfahamu ni nani? Make sure mnakaa hapo kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya Wendy Williams. We all know that kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani, afu baba yake tena akafariki. Tupo na full package ya hiyo story. Na kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo inamhusu Two Face aka Two Baba. Kumlinganisha Fela Kuti na Wizkid ni jambo la ajabu, kwa maana kwamba hajaungana naye kabisa. Wapi kasema, alisemaje? Full package ya story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. So make sure unakaa hapo, unaalika washikaji zako, tunakuja kukupa full package ya story zote ambazo tuko nazo kwenye kubwa kuliko ya East Africa TV, ting namba moja kwa vijana hapa hapa E News. Mimi naitwa February Omar. E bwana, kama ndo kwanza una join, hii ni E News ya East Africa TV na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, ambapo Bad Bunny ameweka historia la miwa lilikuwa pale kati na sehemu kubwa kabisa ya kucheza ambayo ilijaa wachezaji fulani hivyo ni energy na vibe ya kutosha. Sasa wageni kama Karol G, Cardi B, Jessica Alba na Pedro Pascal walionekana wakicheza na kufurahia kile ambacho Bad Bunny anakifanya, onyesho fulani hivi ambalo lilijaa furaha na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa basi, kitu ambacho kinasikitisha mpaka sasa hivi ambacho Bad Bunny kama atakuwa akakipata ni ile taarifa ya rais wa Marekani Donald Trump kuonyesha kwamba hajapendezwa na kile ambacho alikifanya Bad Bunny kwenye show za Super Bowl halftime 2026. Unahitaji mambo ya kushobokea lugha za watu kisa wamepata show sehemu kubwa, it doesn't make sense kusema kweli. So hongera kwa Bad Bunny, mimi niko na yeye mwamwi. To the next one, kubwa kuliko inayopatikana tena leo kupitia E News ya East Africa TV ni tukio la wale wapenzi kufunga ndoa kwenye show za Super Bowl half. Story behind ni kwamba wale walifunga ndoa kweli na ilikuwa ni mwaliko ambao walipewa Bad Bunny, sema ndio hivyo, ratiba zake zikawa ngumu, akamwambia sikilizeni, John mfungie hapa hapa. Uzuri nilichokipenda ni kwamba walikuwa wamevaa mavazi meupe ambayo alifanana na wale wengine ambao walikuwa wanafanya performance pale, kwa maana ya kucheza na vitu kama hivyo hapo. So walikuwa kama wamefanana hivi na wale dancers na vitu vingine kama hivyo. So watu wakahisi pengine ni mpango wa wao kwenda kufanya ile performance pale, kwa maana kwamba ile ndoa ilifungwa kwa sababu ni sehemu ya show, lakini kumbe ni uhalisia. Sasa walibadilishana viapo vya ndoa mara baada ya mchungaji kutanguliza utangulizi mfupi wa lugha ya Kihispania. I like it, tutaelewana tu. Na mara baada ya kukamilisha ile You May Kiss the Bride, stage ikabadilika pale chap chap, akapandishwa Lady Gaga ambaye alitumbuiza wimbo wake unaitwa Die with a Smile. Kusema kweli, hao hata likitokea la kutokea, smile itakuwa juu yao kusema ukweli. Sasa harusi hiyo pia ilikuwa sehemu ya show yenye nguvu kabisa, ubunifu mkubwa ambao pia ulisimamia utamaduni tena wa Puerto Rico huko kwa kina Bad Bunny, which is good kusema kweli. Na kama ulikuwa ufahamu, Bad Bunny mshindi wa Grammy aliimba ngoma zake maarufu ikiwemo Titi Me Pregunto, lakini pia aliimba Baile Inolvidable na aliimba Nueva York, bonge moja ya kazi kutokea kwake. Na kifupi ni kwamba hapo uwanjani Seattle Seahawks waliendeleza uongozi wao mara baada ya kipindi cha kwanza kuifunga New England Patriots kwa mabao 29-13 na kutoa ushindi wa Super Bowl LX 2026. So ilikuwa hivyo wanangu, ndoa ile haikuwa sehemu pengine tu ya kwenda kuperform pale, ila ilikuwa ni ndoa halisi kabisa, na ilikuwa Bad Bunny kaalikwa, kukosa kwake muda akawapa surprise wao kusogea mitaa ile na kuenjoy tukio lao kubwa kabisa la kihistoria na adhimu. So amekaa kwenye historia za wanandoa mshikaji wetu. So nyinyi mnaoponda, kazi kwenu.
Kubwa kuliko nyingine ambayo inafuata sasa hivi inamhusu Chris Brown mara baada ya ile Insta story yake ambayo tukiitafsiri kwa Kiswahili inasema nadhani ni sahihi kusema wananihitaji. Ushanielewa eh? Juzi kati hapa kupitia E-News tulikuja na story kutoka kwa Ne-Yo akisema kwamba nadhani Chris Brown ni wakati wake wa kupewa show ya Super Bowl. Ushanielewa eh? Na watu wakasema of course Ne-Yo kaona kitu, yeye pia ni msanii wa R&B lakini mbona kamsupport mwenzake? Ni love fulani hivi ambayo ni kubwa kusema kweli. Kuna jaji Tada yeye kamtaja Chris Brown. Sasa mara baada ya show hiyo kufanyika ndo Insta story ya Chris Brown yenye maneno hayo ambayo nimeyatafsiri kwa Kiswahili imewekwa. Huyu ni msanii wa muziki wa R&B kutoka Marekani. Chris Brown amezua mjadala mkubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuchapisha ujumbe wake kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story yake mara baada ya halftime show za Bad Bunny kwenye Super Bowl LX 2026. Sasa kwenye huo ujumbe Chris Brown, as I told you before, aliandika nadhani ni sahihi kusema wananihitaji, kauli ambayo ilitafsiriwa na wengi kama ni ishara ya kujiamini na kudai kuwa angefaa kuwa sehemu ya jukwaa hilo kubwa kabisa la burudani duniani. Sasa wakati Chris Brown na wenzake wanaona wanastahili kukaa kwenye ile jukwaa, wapo wasanii mbalimbali Afrika Mashariki ambao wao pia wameungana na mimi kwenye kumpongeza Bad Bunny kwenye kile ambacho amekifanya kwenye tamasha la halftime za Super Bowl LX 2026. Nimeona Tanzania wakazi kampongeza na kusema Bad Bunny 8 door, kwa maana kwamba ameona kama amefanya kubwa kabisa kupitia hilo jukwaa. Nikamwona pia mshikaji wetu kutokea Kenya Khaligraph Jones pia na yeye amempongeza kwenye kile ambacho amekifanya. Labda kupitia hii tunaomba maoni yako. Wewe unaonaje ile performance? Tutakuwekea vipande vyake hapa ama unaweza ukatake your time kwenda kutizama kuona kile ambacho kakifanya. Maoni yako ni yepi? Alafu kwenye E-News inayofuata tutakuja kuyasoma kama kawa. Ibana, kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni taarifa ya masikitiko ambapo baba yake Wendy Williams afariki dunia. Kifo cha Thomas Williams Sir, baba yake Wendy Williams, kimezua huzuni kubwa kabisa miongoni mwa familia, marafiki na mashabiki wa mtangazaji maarufu kabisa wa television. Kwa mliokuwa mnajiuliza Wendy Williams, who is she? Huyu ni mtangazaji maarufu kabisa wa television. Sasa taarifa zinaeleza kuwa Thomas Williams Sir alikuwa nguzo muhimu sana katika maisha ya Wendy, akimsaidia na kumtia moyo tangu mwanzo wa safari yake ya kazi hadi kufikia mafanikio makubwa ambayo amepata katika tasnia ya burudani. Sasa kifo chake kinakuja wakati mgumu sana kwa sababu we all know that Wendy bado yuko katika mzozo wa kisheria unaoendelea kuhusu guardianship iliyowekwa na mahakama, hali ambayo inadai kumpunguzia udhibiti wa maisha yake binafsi lakini pia kifedha. Imagine uko kwenye hali kama hiyo, mahakamani kuna kesi afu mshua wako anadanja. It's a bad feeling kusema kweli. Kwa sasa hivi haijafahamika iwapo Wendy aliweza kushiriki kikamilifu katika taratibu za mwisho kutokana na hali yake ya kisheria na kiafya, jambo ambalo limezua maswali mengi na mjadala mkubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ustawi wa haki zake. Mashabiki wengi wameendelea kumpatia ama kumtumia Wendy salamu za rambirambi, lakini pia maombi na maneno ya faraja kabisa, wakitumaini apate nguvu ya kuvuka kipindi hiki kigumu kabisa cha majonzi na changamoto. Sisi pia tunaungana na hao, tunampatia pole Wendy Williams, lakini pia Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi Bwana Thomas Sir, baba yake Wendy Williams. Kutoka E-News tunatoa pole zetu hizo kwa Wendy Williams. Ebana, on to the next one. Kubwa kuliko ya mwisho ambao tunafunga nao show sasa hivi na muhusu Two Face Idibia 2Baba, ambapo amesema kumlinganisha Fela Kuti na Wizkid ni jambo la ajabu. Ebana, 2Baba alieleza kwa nini kulinganisha Fela Kuti na Wizkid ni jambo la ajabu, huku akimtaja Burna Boy kuwa ndiye aliye juu zaidi miongoni mwa hiyo big three yao, Davido, Burna Boy na Wizkid. Anakuambia Burna Boy ndo mkubwa. Sasa akizungumza katika kipindi kipya cha podcast ya Mic On kinachoongozwa na Seun Okinbaloye kilichotolewa Jumapili Februari 7, 2Baba alisema kuwa kumlinganisha Wizkid na Fela Anikulapo Kuti ni jambo lisilo la mantiki kabisa na lenye kukosa heshima. Kumbuka mjadala huo, kama kwa kufahamu, ulianza kipindi kile Seun Kuti anawalaumu mashabiki wa Wizkid kupitia Wizkid FC page ya Instagram kwamba sitaki mfananishe baba yangu na Wizkid kwa sababu baba yangu amefanya makubwa, kumfananisha na Wizkid ni kumkosea heshima. Sasa kwa mujibu wa Two Face ama 2Baba wengine mnavyomuita, anasema kulinganisha huko hakupaswi kabisa kuwepo, kwani ni kukosa heshima kwa urithi wa Fela Kuti, lakini pia hakumtendea haki Wizkid katika safari ya kwake ya muziki. Na aliongeza kuwa ulinganisho huo sio sawa kabisa kwa sababu unapuuzia tofauti za enzi, lakini pia mchango na athari za wasanii hao wawili katika muziki wa Nigeria, kwa maana ya Wizkid na Fela Anikulapo Kuti, kwa maana kwamba kila mtu ana mchango wake kwenye era yake. So mambo ya kuwafananisha fananisha, please stop that, kwa sababu kuna heshima mnavunja na hamheshimu mchango na athari za hao wasanii kwenye vipindi hivyo viwili tofauti. Sasa alipoulizwa ni nani mkubwa zaidi kati ya Wizkid, Davido na Burna Boy, Two Face unajua alisemaje? Namnukuu. Aliandika, nadhani Burna Boy yuko juu kabisa kwa sasa kwa kipimo cha uelewa wa muziki na hali ya sasa dunia ya muziki.
Burna Boy yuko kileleni, sio tu Nigeria bali Afrika na dunia kwa ujumla, lakini wote wanafanya vizuri. I like the fact that kwamba mwishoni huku kamalizia wote wanafanya vizuri, ila mtazamo wake awali ni kwamba Burna Boy ni mkubwa kuliko Wizkid na Davido. Wewe unaonaje? Nani mkubwa kati yao? Kuhusu mvutano ama mivutano wa mitandaoni kati ya Big 3, 2Baba alidokeza kuwa huenda ikawa ni mkakati wa kimasoko, akisema yote ni sehemu ya burudani, kwa maana kwamba ana ubless kabisa uendelee mambo ya Big 3 na nini, lakini tunapozungumzia Big 3 it's obvious tunazungumzia muziki wa Nigeria na wasanii wa Nigeria, na wote kwa pamoja wanakuwa. Do we have Big 3 hapa Tanzania Bongo? Tunao Big 3 kweli ama nyinyi mna Big 5? Drop your comment afu nitajie kama ni Big 5 ama Big 3 ni akina nani, afu tutakuwa tunaongea lugha moja kupitia E-News. Mimi naitwa February Omari. Asante sana kuitazama E-News siku ya leo mshikaji wangu, tunakukubali sana mwanetu, na nikwambie tu tupo Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa kila siku. Raha za burudani kama hizi, taarifa za burudani kama hizi zikiwa full package kabisa unazipata kupitia E-News ya Tinga namba 1 kwa vijana. Mimi naitwa February Omari, endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa sababu pia kuna kuwa na exclusive kama kawa. Ni check pia mimi kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote natumia February Omari. Ciao.